Kupanda na kushuka ni sehemu ya maisha, hivyo ukipanda usimdharau aliyeshuka, nawe uliyeshuka usije ukakata tamaa kwa kuongeza bidii na juhudi ili upande tena. Naam, ni mimi mchambuzi wako wa Instagram. Leo niko na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Bahi, Bwana Lengai Ole Sabaya. Sabaya, umehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kukutwa na hatia ya makosa tofauti tofauti ikiwemo la unyang'anyi kwa njia ya silaha. Ni kwa miaka mingapi umefanya hii tabia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha?
Kwa miaka 7.
Du! Basi wewe ni zaidi ya jambazi. Una experience ya miaka mingi hivi. Nakutania kaka. Na ulivyokuwa unawanyang'anya na kuwapora wananchi mali zao, kwa mwezi ulikuwa na uwezo kuingiza hadi shilingi ngapi ukiwapora haswa haswa?
Ni shilingi milioni 239.
Ah, wewe jela ukai. Kumbe una hela hivi. Sabaya, ni watu gani ambao walikuwa nyuma yako unashirikiana nao kufanya hayo matukio, na kwa nini hujawataja umekubali kwenda jela peke yako? Hao ni wakina nani kwani?
Wao ni watu mashuhuri, maarufu, hawagusiki.
Ah, basi kama hagusiki usiwataje baba, au ndo atakusaidia wewe kutoka, usiwataje. Na ni mtu gani ambaye unamkumbuka sana kwa kipindi hiki kigumu na unasema kabisa moyoni, right, kama angekuwepo angekutetea na wala usingeenda jela?
Mheshimiwa Rais Magufuli.
Labda lakini ila yule kubwa mtetezi wa wanyonge ninavyomjua angekupiga miaka 30 mingine ya nyongeza yule. Lakini Sabaya, ni tabia gani ambayo hata ukikaa miaka 30 yote jela lakini ukitoka hauwezi kuiacha kabisa?
Kuwadhulumu wanyonge.
Wewe kaka upajui jela wewe, tuulize sisi. Utaacha kila kitu, hata kuvamani utaacha. Unajua jela. Alafu kaka uweze amini, wewe unapokwenda jela kuna watu wanajisikia raha sana huko mtaani.
Mnajisikia raha gani nyinyi?
Eti jamani, eti mnajisikia raha gani mtu kwenda jela jamani, wakina Mange roho mbaya hiyo, acheni. Neno lolote la kuambia watu wote wanaofurahia na kusherehekea wewe kwenda jela.
Ninawaombea msamaha kwa Mungu, waishi sana, wayaone matendo makuu ya Mungu.
Amin kakangu, mimi nakuombea utoke hata kesho ili ule mchumba wako asije kupitiwa na vijana kabla hujatoka jela. Lakini Sabaya, mfano ukikaa uko jela miaka yote 30 alafu ukirudi ukakuta baadhi ya vijana wamempitia yule mchumba wako, utawafanyaje hao vijana?
Tawashughulikia.
Ah, kaka hesabu unatutisha. Wewe unafikiri msichana gani ambaye anaweza kuvumilia miaka yote 30 au basi. Nyuma ya kamera ni Josephat Gwajima. Eti Gwajima, samahani sana. Hivyo akina Gwajima hapo wamepoa Gwajima na Gwajigelo. Sijui wako wapi. Nyuma ya kamera ni Doma Talent. Asante sana.